Anasema na ikiwa mtu yeyote halishiki neno letu la waraka huu, jihadharini na huyo mtu, wala msizungumze naye. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kushughulika na watu wasiotaka kufanya kazi, watu ambao kila mara wako kwenye milango wanagonga hodi na ana mwamvuli wa kiroho, anajifichia kwamba amekuja kuombea, amekuja kufanya hiki. Namna ya kushughulika nao, Paulo anasema jihadharini nao, kaa chonjo, yaani kaa macho na hao watu. Alafu anasema jambo la pili, msizungumze nao. Hiyo inaitwa excommunication, kutengwa. Yaani jamaa mnamuona kazi yake ni kuzunguka tu kwenye miji, kuzunguka tu kwenye miji. Sawa, unaweza ukaombea ndani ya wiki mara moja au mara mbili, lakini siku 7 za wiki, masaa 12, saa 1 tu asubuhi ameshaamka. Na unajua ukiamkia nyumbani kwangu na mimi nikawa umenishikilia miguu nisiende kufanya kazi. Saa 1 asubuhi yupo mpaka saa 6. Paulo anasema msiongee nao, acha kuongea nao. Mtu wa namna hiyo akija kukupa Bwana asifiwe, alafu unamfahamu anapiga hiyo mitaa, unaambia unamuongelea Bwana yupi? Unamuongelea Bwana yupi ambaye unataka asifiwe? Naambia samahani, kwa sasa hivi sina muda wa kuongea na wewe, samahani, unaondoka. Ni kibiblia. Yaani ukifanya hivyo usijisikie unahukumiwa ndani yako, unatekeleza neno. Naambia mpendwa, umefanya vizuri kuja hii saa 1, umefanya vizuri sana, lakini sina muda wa kuongea na wewe. Mungu akubariki, mimi naenda kazini. Mpendwa, umefanya vizuri kuja, lakini hapa nina kazi za kudeki na kazi za kusafisha uwanja, sina muda wa kuongea na wewe. Mungu akubariki, acha nifanye kazi zangu mwenyewe.